Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na taarifa ambayo imeweza kutolewa kuhusiana na orodha ya wachezaji ambao waliweza kupata majeraha katika mchezo wa kirafiki ambapo Simba Sports Club waliweza kucheza dhidi ya Al Hilal Omdurman kutokea Sudan, na mchezo huo uliweza kumalizika kwa timu hizo kutoshana sare ama kutoshana nguvu ya sare ya bao 1-1. Goli la klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman lilifungwa na mchezaji Makabi Lilepo, huku goli la kusawazisha la klabu ya soka ya Simba liliweza kufungwa na Habibu Kyombo. Sasa katika dakika 90 za mchezo huo kuna wachezaji watatu wa klabu ya soka ya Simba walishindwa kumaliza mchezo huo kwa maana kwamba waliweza kupata majeraha, na wachezaji hao watatu wote ni tegemeo ndani ya kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi, na hii ikaweza kuibua taharuki na hofu kubwa kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu ikumbuke Simba siku ya Jumamosi ambapo siku hiyo itakuwa ni tarehe 11 mwezi Februari 2023, klabu ya soka ya Yanga Sports Club watakuwa dimbani wakimenyana na klabu ya soka ya Horoya kutokea kule Guinea, ukiwa ni mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kutokana na wachezaji hao kupata majeraha, basi ikaweza kuibua hofu kwa wapenzi na washabiki wa klabu ya soka ya Simba, wakiamini kwamba huenda wachezaji hao watakosekana katika mchezo huo wa Simba dhidi ya Horoya kule Guinea. Sasa habari njema kutoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi siku ya leo, wameweza kutoa taarifa kuhusiana na orodha ya wale wachezaji watatu ambao waliweza kupata majeraha katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Hilal Omdurman. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji Pape Ousmane Sakho ambaye alishindwa kuendelea na mchezo na kutolewa, bila kumsahau Augustine Okrah ambaye aliweza kutolewa na Machela, na bila kumsahau mchezaji mwingine ni Jean Baleke ambaye aliweza kutolewa pamoja na madaktari na aliweza kuenda moja kwa moja katika vyumba vya kubadilishia nguo akiwa anachechemea. Basi habari njema ni kwamba Simba wameweza kuthibitisha wachezaji hao baadhi yao wameweza kupona na watakuwa tayari kujiunga na wachezaji wenzao kambini, lakini kuna mchezaji mmoja atakwenda kukosekana. Hii ni bara baada ya daktari kusema kwamba wanaendelea kulichunguza tatizo lake kwa kina. Habari njema ni kwamba mchezaji anayofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho aliweza kupata mshtuko kidogo tu katika miguu yake. Kwa hiyo kwa upande mwingine, habari njema ni kwamba mchezaji huyu ameweza kurejea siku ya leo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kuweza kuungana na wachezaji wengine ambao waliweza kufanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Horoya. Lakini habari njema tena ni kwamba mchezaji Jean Baleke anaendelea vizuri na anatarajiwa kujiunga na wachezaji wenzake katika kikosi ambacho kitafanya mazoezi kwa ajili ya kwenda Horoya siku ya kesho. Lakini mchezaji anaofahamika kwa jina la Augustine Okrah the Magic, yeye bado daktari anaendelea kumfanyia uchunguzi kwa kina kuweza kulitambua tatizo lake, kwa sababu ameweza kushtua nyama za paja ama misuli. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji huyu bado daktari anaangalia uwezekano wa mchezaji huyu kuweza kujiunga na wachezaji wenzake, lakini ndio hivyo, mchezaji huyu kwa sasa ataendelea kukosekana mpaka pale daktari wa klabu ya soka ya Simba atakapothibitisha lini urejeo wake. Lakini habari njema nyingine ni kuhusiana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Sadio Kanoute ambaye naye pia alipata injury katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union na kulazimika kutolewa na machela. Lakini habari njema ni kwamba mchezaji huyu naye pia ameweza kurejea katika kikosi ambacho kimeweza kufanya mazoezi leo. Kwa hiyo mchezaji Sadio Kanoute ameweza kurejea katika kikosi, na habari njema ni kwamba Moses Phiri Jenerali naye pia ameweza kuungana na wachezaji wengine wa klabu ya soka ya Simba na kuanza yale mazoezi ya kuungana na kikosi ili kuweza kuingia katika mfumo wa kocha anaofahamika kwa jina la Robertinho Oliveira. Hii ni habari njema kwa wanamsimbazi, kurejea kwa Pape Sakho, Jean Baleke, Moses Phiri pamoja na mchezaji anaofahamika kwa jina la Sadio Kanoute, lakini Augustine Okrah yeye bado pia hajaweza kurejea. Kama una Msimbazi na neno la comment ka comment kurejea kwa wachezaji hawa, taarifa hizi umezipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.